Kristu tumaini letu, tumshangilie Mungu. Safi kabisa. Mtume Petro alimuuliza Yesu, sisi tulioacha yote tutapata nini? Yesu akamwambia, mtapata mara 100 na udhia. Sasa Baba Mweyunge mjubilei wetu ameacha yote na leo amepata mara 100 na nje kuna udhia wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Kayapata ya ndani ya Kristo, alafu udhia huko kwenye sherehe nje tena. Alafu na nyinyi leo ni siku ya kazi, mmeacha kazi, wengine mkawahi haraka haraka mkayaacha yote ili kuwahi kwenye jubilei. Sasa na nyinyi mmepata 100, kuna udhia nje hapo. Milango ni miwili tu, tusikanyagane. Wengine tupitie mlango wa kulia na wengine mlango wa kulia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Chakula ni kile kile, wote tunaelekea posta, lakini kila mmoja, mwingine anatokea Kitunda, mwingine Gongo la Mboto, mwingine Manzese. Wote tunafika wapi? Posta. Msishangae milango hiyo, tukipita yote tunajikuta wapi? Kwenye udhia pale. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa sababu na muda unatutupa, nitapenda kutoa nafasi tatu tu kwa heshima kabisa. Ya kwanza kwa mwenyekiti wetu wa mapadri Jimbo Kuu la Dar es Salaam, atakuja kusema neno. Alafu baada ya mwenyekiti wetu atakuja mjubilei wetu, baba paroko wetu, ambaye naye kwa namna alivyoona nyuso zenu ambao mshangilia na umeme umekatika bado mnaendelea tu, ukarudi bado mnaendelea tu, atakuwa na neno. Na mwisho mjubilei wetu baba paroko atamkaribisha askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, baba yetu Henry Mchamungu, ili na yeye aweze kutupa neno sisi watoto wake wa Kitunda. Jubilei ya miaka 25, shangwe kwa paroko. Baba mwenyekiti, karibu sana.
Jubilei miaka 25. Shangwe kwa paroko. Mimi ni Padre Nico Masamba, mwenyekiti wa Umoja wa Mapadre Wanajimbo katika jimbo hili kuu la Dar es Salaam. Nashukuru sana kwa uwepo wa maaskofu wetu, askofu wasaidizi Mchamungu na Musomba na mapadre wenzangu. Ndugu zangu, wakati nimeketi hapo nikiona mnavyotabasamu na kusali kwa furaha zote, nikajiuliza furaha zote hizi ni za nini? Haraka sana nikapata majibu kwamba kwa uwepo wake Baba James hapa parokiani, mwenyekiti ametuambia miaka 12 ametujengea kanisa. Kuna mengine mengi ambayo ameyafanya, mengine hatuwezi kuyapima, mengine yanapimika, si ndivyo eh? Kwamba amejenga kanisa tunalipima hilo, lakini kuna mengine hatuwezi kuweka kwenye mizani, hatuwezi kupima. Kwamba umetoka nyumbani na hasira zako ukafika hapo ukaondoka na furaha, hatupimi, si ndivyo eh? Umeondoka nyumbani na shida zako ukafika hapo ukaondoka na amani, halipimiki hilo. Kwa hiyo basi Baba James, nasi vivyo hivyo tumekuja kwa ajili kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Mapadre unaotukuta na wengine wameshindwa kufika kwa sababu mbalimbali, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako.
Kwa yote ambayo umefanya katika utume wako katika hii miaka 25 ya utume wako. Tunakumbuka Baba James, kwetu mambo mengine tunaweza kupima na mambo mengine hatuwezi kuyapima, hatuwezi kuweka kwenye mizani. Labda ni achache machache ambayo tunaweza tukayaona. Baba James alikuwa mwalimu wetu, alikuwa anatufundisha pale Visige Seminari, akaenda shuleni chuoni, aliporudi akawa mwalimu wetu anatufundisha hapo Segerea Seminari. Baba James ameendelea kuwa mwalimu wetu, ingawaje yuko hapa bado anaendelea kutufundisha katika nyakati mbalimbali. Baba, asante sana kwa yote ambayo umeendelea kutufanyia, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambavyo anaendelea kukutumia kwa ajili ya kanisa lake hapa Dar es Salaam. Pamoja na kumshukuru Mungu, pamoja na kushukuru wewe, pia tunatoa pongezi. Hongera sana kwa kudumu uaminifu kwa hiyo miaka 25 ya utume wako. Baba, hongera sana. Pokea salamu za mapadre hawa na mapadre wengine wameshindwa kufika, lakini wote wana matashi mema wakikutakia heri na baraka unapoadhimisha, unapomshukuru Mungu kwa miaka 25 ya ukasisi wako. Baba, hongera sana. Ninapenda pia kutumia nafasi hii kukushukuruni ninyi wanaparokia na wengine katika jimbo hili kwa jinsi mlivyoishi naye mkampa furaha, na yeye ameweza kufanya mengine mengi hata nje ya Kitunda. Asanteni sana, muendelee kumlea baba yetu, muendelee kukaa naye vizuri, muendelee kumtunza ili kwamba kwa jinsi ninyi mnavyofaidika na sisi wa huko pembezoni tuendelee kufaidika. Asanteni sana.
Asante sana Baba Padre Masamba, mwenyekiti wetu wa UMAWADA, mapadri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam,